Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV. Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa Bwana Paul Makonda katika ziara yake mkoani Katavi amebaini mambo mengi yanayopelekea wananchi kuichukia serikali yao. Ameyasema hayo katika uwanja wa shule ya msingi Kashaulili, manispaa ya Mpanda, wakati wa kusikiliza kero za wananchi na malalamiko mbalimbali yaliyoongelewa na wananchi hao juu ya magumu wanayoyapitia.
Masuala ya mlima wetu hakukidhi mahitaji ya kutimizia haki yetu, tukaenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tarehe 11 mwezi wa 5, ilishindikana kikao hicho. Tarehe 12 tukarudi, tarehe 17 matunda yakasaliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama mkoa walikuwepo, wamesimamia juhudi ile. Tukakaa kwenye maridhiano na tukasaini wote kwamba mlima ule dhahiri ni wachimbaji na wananchi wa kijiji cha Dilifu walipewa na Mheshimiwa hayati Magufuli 2016 tarehe 14 mwezi wa kwanza ndipo tulipopewa leseni hiyo tulihangaikia sie, ila mkuu wa wilaya kutokana na rushwa nyingi kutoka kwa Bwana Raymond Kamtoni akalazimisha kutaka kutuwekea mwekezaji wenye hatumtaki sisi, na Mpanda nzima wanajua Raymond Kamtoni ni bepari.
Ni kuhusiana na malalamiko ya kijiji cha Dilifu, ni kweli yalikuwepo maridhiano ambayo yalifanywa na chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na maridhiano haya yalikuwa yanahusisha kikundi cha Kagera Group, wananchi kwa maana wachimbaji wa lile eneo pamoja na serikali ya kijiji, na nilipewa pia jukumu la kuhakikisha yale maridhiano yanafika mwisho kwa sababu yalikuwa na maslahi mapana ya wananchi. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, wakati maridhiano yanaendelea kulianza kutokea vurugu kule kijiji hicho cha Dilifu ambazo baadaye zilipelekea Kagera Group kujitoa kwenye yale maridhiano.
Kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio tumbo lao. Wakitanguliza utu, wakaweka kipaumbele cha kumtazama binadamu bila kujali kipato chake, bila kujali elimu yake, bila kujali kabila lake, wakasema binadamu wote ni sawa, chama hiki kitaendelea kutawala milele na milele. Sababu wananchi wana shida ya huduma zao, sio rangi ya chama wala sura ya mtu katika madaraka.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.